Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, nipende kuchukua fursa hii katika kukujulia hali kwa kusema habari za saizi. Mimi niliyeko mbele yako ni Rev.Prof. Stephen O.Ketaro, na siku ya leo nimekuletea mwendelezo wa kipindi chetu kinachohusu asili, ikolojia na utamaduni wa mtu mweusi wa bara la Afrika. Sasa siku ya leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, nitapenda nijielekeze zaidi katika eneo la utamaduni wa mtu huyu mweusi wa bara la Afrika. Katika eneo la utamaduni nitakalolizungumzia ama nitajikita ni eneo linalohusiana na chimbuko ama asili ya mawasiliano ya mtu huyu, kwamba mara baada ya kuzuka lahaja mbalimbali duniani, mtu huyu aliwezaje kuwasiliana na kukuza lahaja katika lugha mbalimbali. Kama tunavyofahamu ni kwamba lahaja za lugha mbalimbali zilizuka mnamo mwaka wa 2247
KK.
Na baada ya kuzuka kwa lahaja hizi, kwa sababu lilikuwa ni tukio la ghafla ambalo ni tukio la kimiujiza ambalo lilitokea watu hawajajiandaa kupokea lahaja mpya za lugha, basi iliwalazimu mababu zetu wa nyakati hizo kupata ubunifu ama maarifa mapya ya kufanya mawasiliano yao kwa kutumia ishara za viungo vya miili yao. Na baada ya hapo, walipotaka kukuza maarifa yao katika mawasiliano, basi walivumbua maarifa ya kuhifadhi mawasiliano katika zana za asili kama vile mawe, magome ya miti, ngozi za wanyama na vigae vya udongo. Sasa basi, kwa sasa nitapenda zaidi nizungumzie hawa mababu zetu, watu weusi wa bara la Afrika, hususan mababu zetu wa kale wa nchi yetu ya Tanzania, mababu ambao sisi tumetokana nao. Kimsingi, kama inavyofahamika ni kwamba bara zima la Afrika limetokana na babu mmoja tu anayefahamika kwa jina la Kushi. Neno Kushi ni neno linalotoka katika lugha ya Kisemitiki katika lahaja ya lugha ya Kiebrania likiwa na maana ya mweusi. Na kwa maana hiyo basi ni kwamba familia ya watu wote weusi wa bara la Afrika ni familia moja, familia ambayo imetokana na mtu mmoja mwenye koo Ndizo zimejaza bara zima la Afrika na watu weusi ambao ndio sisi.
8.
Sasa nirudi kwenye mawasiliano haya. Nitapenda kwa ufupi nikuonyeshe mfano ili uweze kuelewa vizuri. Nimekuandalia kitabu hiki ambacho kimebeba alama mbalimbali. Alama hizi ni sehemu ya alama ambazo hadi leo hii tunaona ndugu zetu wenye ulemavu wa kusikia wanazitumia katika mawasiliano. Ndugu zetu naitwa viziwi. Na alama hizi zimechimbuka na mtu mweusi wa bara la Afrika, kwa sababu mtu huyu Nimrod ndiye mtu wa kwanza kuwa mwindaji hodari, lakini vile vile aliyeweza kuutawala ulimwengu katika Mashariki ya Kati katika nafasi ya ufalme kabla ya kutawala mtu mwingine yoyote, mzungu, Mwarabu ama Mhindi.
Na kwa sababu hii watu hawa weusi waliweza kujenga miji ya Ninawi, miji ya Babeli ya kale na hata miji ya Misri. Walijenga yale mapiramidi ya Misri kwa sababu watu hawa walikuwa ni manefili. Nefili kwa mujibu wa historia ya kianthropolojia, kwa mujibu wa vitabu vyetu vya kiutamaduni, kwa maana vitabu vya kiimani, walikuwa ni watu wenye maumbo makubwa kabisa. Nefili aliweza kuwa na kimo cha kufika hatua mita 6 kwenda juu urefu, lakini upana hata hadi mita 2. Kwa walikuwa ni watu wenye maumbo makubwa, watu wanene wenye mifupa mikubwa, na ndio maana waliweza kuhimili kujenga mapiramidi marefu kama unavyoona pale Misri, yaliyojengwa kwa matofali makubwa kabisa kabisa, ambayo kwa zama hizi yangehitaji winchi ama kreni, lakini wao Wanefili kwa sababu ya maumbo makubwa waliweza tu kubeba kwa kutumia mikono tu na ujenzi unaenda. Wanefili hawa ni kizazi ambacho kilimalizwa na hasa wakati wana wa Israel wanatoka utumwani Misri wanaenda Kanani, hawa Wanefili walikuwa ni tishio. Kwa hiyo kwa miujiza ya Mungu kizazi hicho kiliweza kuharibiwa, lakini kizazi ambacho kilidumu mpaka karne ya 7 baada ya Kristo, walikuwa wanapatikana wachache. Kwa hiyo watu hawa ndio waliweza kujenga mapiramidi ya Misri. Lakini wakati wa ujenzi wa mapiramidi ya Misri, eneo lao kubwa la mawindo ya wanyama lilikuwa ni maeneo ya tambarare za Serengeti na Ngorongoro, kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa halikauki wanyama toka uumbaji wao. Kwa hiyo liliwasaidia sana Wanefili wakati wa ujenzi wa mapiramidi ya Misri waweze kupata vitoweo. Sasa basi nizungumzie hizi alama, labda nikuonyeshe kwa uchache kama unavyoweza kuona baadhi yake hapa. Kwa mfano ukitazama hapa unaona mikono hii imeinuliwa juu, viganja vya mikono hii vikiwa vimetazama mbele. Ina maana yake ni kwamba kataa. Lakini pia unaweza ukatazama hapa mikono hii miwili imeshikamanishwa pamoja, alafu imeinamishwa chini. Mikono hii ilibeba tafasiri ya kamba ambayo nadhani wale ambao wamekulia maeneo ya vijijini sana sana wanaweza kuzifahamu. Kuna kamba mwamvuli ambazo huwa mababu zetu walizitumia, na hata nyakati za karibuni baadhi ya Watanzania wamekuwa wakizitumia katika kuhifadhia chakula, hasa mboga. Mboga ikiwekwa kwenye chungu ili isiharibiwe na wadudu kama panya ama na paka, basi inawekwa kwenye kamba mwavuli. Kwa hiyo ile kamba ilikuwa na maana ya kuhifadhi. Kwa hiyo mikono hii ilitumika pale ambapo hiyo kamba haikupatikana kutumika, ikiwa na maana ya hifadhi. Sasa basi ukiangalia katika jedwali linalofuatia, majedwali mawili haya, huu mchoro tumejaribu kuuchukua katika mawe, vipande vya mawe. Wakati tuko katika tafiti zetu katika mkoa wa Mara na hasa katika wilaya ya Rorya, katika mapango ya milima ya Isokania, milima ya Nyabakare, milima Kitere na milima ya Erengo na Baraki kule, vimeweza kupatikana vipande vya mawe vilivyohifadhiwa katika vyungu vya kale. Maeneo hayo ya milima pia yako maboma. Maboma haya, masimulizi ya kianthropolojia yanaeleza yalikuwa ni makazi ya Malkia wa Sheba ambaye alikuwa ni kutoka katika jamii ya Wanailoti wa Kimasai. Kwa hiyo maboma yale yanapatikana, na katika maeneo hayo ya maboma hayo ndiko na mapango hayo yapo pia, ambako kuna vyungu hivyo ambavyo mawe hayo yenye maandishi kadhaa wa kadhaa, vipande hivyo vinapatikana na maandishi hayo ambayo yametokana na alama hizi ambazo nitakuonyesha kwa wingi wake katika kitabu hiki. Na nikuonyeshe mfano kidogo, japo haya maandishi ya kwenye alama yaliyochongwa kwenye vipande vya mawe ni kipindi ambacho nitakuja kukielezea peke yake mahususi, lakini leo nikutolee tu mfano wa maandishi hayo yaliyochongwa katika mawe, maandishi ambayo chimbuko lake ni zile ishara, zile ishara zilizotokana na viungo vya mwili kama nilivyoonyesha hapa. Kwa hiyo alama hizi kama vile maana yake iko kwenye ishara ya kiungo cha mwili, ndiyo maana yake hiyo hiyo inakuwa nayo katika mchoro ulio kwenye jiwe. Na ukiangalia hata huku nyuma ya hili jiwe, ukienda pale Kondoa Irangi, Utakuta miamba ambayo ina michoro inayofanana na hivi na michoro hii kwenye vipande hivi vya mawe. Maana yake ni nini? Maana yake watu hawa kabla hawajaja katikati ya nchi yetu ya Tanzania walitokea kaskazini. Kwa hiyo wameingilia kaskazini kule mkoa wa Mara. Kwa hiyo vipande hivi kupatikana, maana yake watu hawa walitoka na hiyo elimu walikotoka nayo huko Babeli mpaka Misri na mpaka Sudani na mpaka maeneo ya Jinja, Kampala, maeneo ya Kisumu, maeneo ya Rorya, maeneo ya Musoma na kuingia mpaka Mwanza, Shinyanga, Tabora mpaka Kigoma na kuingia katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda. Hizo ni njia ambazo walipita mababu zetu wa Kibantu. Wanailoti walipita wakiambana mto Naili mpaka eneo la Khartoum, mpaka eneo la Jinja kule Uganda, mpaka maeneo ya Kisumu. Maeneo haya ya Kisumu walifika hao mababu zetu wa Kinailoti. Lakini hawa waliopita kutokea eneo la Tana Ethiopia, wakapita mpaka Addis Ababa, mpaka Elgon, mpaka wakaja kutokea Sirari, wakaingia Rorya, baadaye Musoma, ndio walikuja na haya maandishi ambayo alama hizi ushahidi tunakuta pale Kondoa Irangi, alama zinazofanana hivi hivi. Alama hizi ni ujumbe, ni jumbe kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Siku nyingine nitafafanua michoro hii ina maana gani na ujumbe huu uliobebwa katika michoro hii ni ujumbe wa aina gani. Kwa hiyo basi tunaweza kuendelea kutazama hii michoro ambayo nitakuja kuelezea maana zake katika vipindi vyetu vitakavyofuatia michoro hii. Kwa hiyo mchoro kama huu umezaa herufi hii, na mchoro huu ni neno zima, na herufi hii kwa kusaidizana na michoro iliyo katika hivyo vipande vya mawe, sisi watafiti sasa tumeweza kuitengeneza kwa kutumia kompyuta kuona kwamba je, tunaweza tukapata mchoro ulio katika muundo wa kisasa. Kwa hiyo imewezekana. Michoro kama unaweza kuona hivi, iko ni michoro mingi ambao katika vipindi vyetu tutaelezea maana zake, tafasiri na fasili yake, tafsiri na fasili yake kama unavyoweza kuona, ili ufahamu kwamba watu wanaosema kwamba watu weusi wa bara la Afrika hawakuwa na elimu sio kweli. Watu hawa wamekuwa na elimu takriban miaka 4000 na iliyopita, na elimu yao imekuja kupotezwa na wavamizi walioingia ndani ya bara la Afrika, wakapoteza teknolojia ya mtu mweusi wa bara la Afrika. Labda watu weusi waliofanikiwa kutetea urithi wao na jadi yao ni wa Ethiopia katika bara la Afrika. Basi ni wa Ethiopia tu. Lakini pia kusini mwa bara la Afrika tulikuwa na teknolojia, tulikuwa na maandishi kama unavyoweza kuona yaliyotokana na ishara hizi. Mwisho wakaweka kwenye zana za mawe, kwenye magome, kwenye ngozi za wanyama na kwenye vigae vya udongo. Kama unavyoweza kuona, tutajifunza alama kama hii. Unaona inatumika na majeshi mengi duniani. Alama hii wengi wanaifikiria ni mkasi. Mwanzo haikuwa mkasi, ilikuwa ni alama iliyotokana na kiungo cha mwili hivi hivi hivi. Kwa hiyo ilikuwa na maana ya dhibiti, control. Lakini kwa siku ya leo ninapenda tu niishie hapa na nipende kukualika tena katika kipindi chetu kitakachofuatia. Mimi niliyeko mbele yako na ambaye sasa ninakuaga ni Reverend Professor Stephen O.Ketaro, ambaye kwa pamoja tumekuwa na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu katika kipindi chetu kizuri kinachohusiana na asili, ekolojia na utamaduni wa mtu mweusi wa bara la Afrika, ambapo zaidi tumezungumzia mtu mweusi wa bara la Afrika kutoka nchi yetu ya Tanzania, hasa katika pande za kaskazini na katikati mwa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.